Wengine mnaharibu ndoa eti mama kasema. Unamwacha mmeo huku unampenda, unamwacha mke huku unampenda, mama kasema. Mama ndo aliyekuambia utamwacha baba yako na mamako, utaambatana na yeye, atakufulia nguo, atakufulia boksa yako. Mwanamume mzima ovyo. Ah, niache niseme. Ukinielewa nielewe. Wewe mwanaume mzima ndevu zimeshuka ili unaweka mpaka na o. Mama akasema. Mme wangu hivi, mama akasema. My mother is the first. My mother is the first. Ukiruhusu mama akaingia kwenye ndoa, baba akaingia katika ndoa, umekufa. Wakati umetoka kwangu ulikuwa kidogo maipsi yanaonekana, mgongo unaonekana, kifua kimejaa mwanangu, lakini sasa shingo kaa twiga. Sio kwa urembo, hapana, umekonda. Mguu wako ulikuwa mnene mnene kweli, yani ukipaka mafuta unang'aa, lakini sasa mguu umekuwa kama mua. Hata sijui mwanangu, kwenye enka wapi, kwenye goti wapi, kwenye paja wapi. Mwanangu, mwanangu, kwani unakula kulaje? Yanakuhusu wewe, ushamsend off, mwache. Kwani wewe kuyapitia hayo? Maisha yanakushuka na kupanda, kupanda na kushuka. Maisha yana mabonde, yana milima. Na hata ukienda kwenye tambalale bado kuna tambalale zingine zina mawe madogo madogo na mashimo mashimo. Anaweza akajikwaa, akateleza, akaanguka, lakini kwenye kuanguka kuna kusimama tena. Ndio maana maandiko yanasema kwenye kitabu cha Mika, usifurahi ewe adui yangu, niangukapo mimi nitasimama tena.